The Mboni Show imedhaminiwa na PSPF.
Najua umeenea
Nipo site na PSPF, mpango wa mikopo ya viwanja vya makazi kwa wanachama wa PSPF. Mkopo huu utamwezesha mwanachama kumiliki viwanja vilivyopimwa. Mkopo nafuu kwa wanachama wote wa PSPF. Mkopo huu una bima dhidi ya majanga kama vile kifo na ulemavu wa kudumu. Huduma hii haipatikani katika mfuko mwingine wowote nchini isipokuwa PSPF. Ondoa stress, ongeza assets.
Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk Show.
Karibu katika The Mboni Show nikiwa na mdhamini wangu mnono kabisa mkubwa ambaye ananifanya ni cross border kutoka Tanzania kuweza kuvuka mipaka na kwenda nchi nyingine, sio mwingine bali ni PSPF. Leo bwana, nimevuka boda kutoka Tanzania mpaka Ivory Coast, niko Abidjan, Cote d'Ivoire.
Mboni Talk Show, Mboni Talk Show,
Kiukweli nina furaha mno kuwa na huyu mtu leo kwa sababu naweza kusema yeye ndio amenishawishi kwa kiasi kikubwa kuweza kuja hapa. Si mwingine ni Mfana, ni kijana ambaye ana miaka 30 na anafanya vizuri sana kwenye game, nikisema kwenye game, kwenye mpira, kwenye football. Yeye ana roho nzuri, sio yeye tu, mpaka familia yake wana roho nzuri. Yaani ni watu ambao ni wakarimu kupita kiasi. Huwezi kujua kama ni mtu ambaye analipwa hela nyingi, lakini yeye yuko poa kabisa. Basi leo namleta kwenu Solomon Armandi Magloire Kalou, if I'm not wrong. I think I'm correct. Anyway, welcome on The Mboni Show, my brother from another mother. What's up?
Mboni Talk Show, Mboni Talk Show, Mboni Talk Show, Mboni Talk Show.
Thank you so much. I'm so happy. At least we got a time now, because always they said, okay, we'll do, and finally I'm here. I'm so happy. And once again, welcome to The Mboni Show. Welcome, Tanzania.
Thank you.
As we said, we are brother and sister. So Tanzania, it's now your third home. I know you.
I'm happy to be one of.
You are nice too. You are nice too, Kaka. You and your family, as we can see, Mama and Papa, they are very, very, very good people. Okay, let's go straight to the questions. Hebu tuambie historia fupi ya kwako ya mpira.
Can you tell us your brief history in football?
Wow, I mean, it's a long journey, but it's also
Kwa kweli ilikuwa ni safari ndefu na pia ni fupi.
start
Nilianza hapa Abidjan na akademi ya Jamajiu ambayo wachezaji wengi wa Ivory Coast wameanzia katika hiyo academy.
here in the academy. Most of the Ivory from that academy.
Kwa nini most of wachezaji ambao wanatoka hapa Ivory Coast, nimeona hata kwenye kwa Boni lazima wapitie kwenye ile football academy. Kama usipopitia hapo ndo huwezi kucheza timu za kimataifa za nje ya nchi, au ni nini ambacho mnapata kutoka kwenye academy?
Why is it that most footballers, for example, even Boni, you people have to go through the academy? Does it mean that you have to go through the academy for you to be an international act?
Not necessary. I think that that's the ideal way of progressing.
Si lazima, bali hiyo ni njia sahihi ya wewe kuweza kujiendeleza, kukua kimchezo na uweze kukua kiharaka zaidi kimchezo na kuweza kuwafanya watu waweze kukukubali, na pia unaweza kujifunza njia mbalimbali za kukufanya wewe na mienendo mbalimbali ya kukufanya wewe kuwa mchezaji mzuri.
You're gonna learn about the game on young age, and you gonna develop very quickly about some ways and sometimes you see a lot of about tactics, about a lot of things. And I think in the academy you learn those type of things.
Kila mtu ana njia yake tofauti ya kuweza kuwa mchezaji wa kimataifa, lakini kwa kutumia academy kwa wachezaji wengi wa Ivory Coast imekuwa ni kama njia rahisi na yenye kumjenga zaidi mchezaji.
You win more time, but everyone has his own way. And Ivory Coast football is number one sport, and everyone here die and live for football. A lot of kids go the academy to develop their skill.
Wamekuwa wakitumia njia hii na inakuwa ni rahisi zaidi.
Solomon, hebu iambie The Mboni Show kaka yako Bonaventure.
Yeah. Bonaventure.
You know this, it's very difficult.
But yeah, it's very I mean, it's Bonaventure, which is mean in English, good adventure.
Bonaventure ni jina la Kiingereza ambalo linamaanisha good adventure,
Good adventure.
Bonaventure.
inamaanisha kama
Bonaventure.
Yeah, my dad, I think my dad always pick for like those meaning, those names will mean something like
matendo sahihi ama
Oh,
Magloire, Mean my glory.
Ah, my God.
Oh,
And Solomon?
And Solomon is like King Solomon from the
it's from the Bible.
King Solomon ikimaanisha Mfalme Solomoni.
Bible. So he always pick those names, and you know.
Okay. Can you tell us, tuambie kuhusu kaka yako Bon Terere Kalou, mchezaji wa zamani mchezaji wa zamani wa PSG na timu ya taifa ya Ivory Coast.
When I want you
Ana mchango gani katika mafanikio yako wewe?
Kindly tell us how your brother, Bonaventure, who played for
G, yeah.
PSG?
Yeah.
PSG, and how he had an impact in your career.
Of course, I think growing up, watching him
Ni kweli nimekuwa nikimtazama yeye, nimekuwa nikimwona yeye akikua kimchezo.
develop his skill, going to play professional, he also inspired me to football, and I think he always helped me to make the right choice in every decision I make in my career, and I think he paved the way for me to be where I am today.
Amenipa moyo, ameniongoza kuweza kufanya maamuzi sahihi katika kila jambo lenye kuhusisha maamuzi wakati wa machaguzi ya kukua kwa mchezo wangu, na ninamshukuru sana kwa hayo ambayo ameweza kuyafanya kwangu, na pia amesaidia mimi kuweza kuwa na nafasi hii ya mimi kuwa hapa nilipofika na kuweza kuonyesha kipaji changu tokea nikiwa mdogo mpaka kufika hapa nilipofika.
So I'm very grateful for that. And that's helped him to the opportunity to be out here and to also to show my skill to younger kids. And take an example on me, and I'm glad to be one of inspiration here in Ivory Coast.
Okay, that's bravo, bravo. Solomon, mwaka 2003 ulitoka ASEC na kukataa kutaka kusajiliwa na mwalimu wa
I'd say, yeah.
Auxerre, yeah, ili uunganishwe na kaka yako, wewe ukaamua kwenda.
Yeah. To Feyenoord first, then from Feyenoord they went to Auxerre.
Yeah. Yeah, why did you decide to go to
Feyenoord?
Feyenoord instead of be close to,
Oh, Feyenoord.
With your brother.
I mean, with your brother?
No, because Feyenoord, because with my team here, the academy, we used to go in France and England to play tournaments.
Hapana, kwa timu yangu na academy ya hapa Ivory Coast tulikuwa tunakwenda Ufaransa na Uingereza kucheza mashindano mbalimbali, na tulikwenda kwenye mashindano Ufaransa na tulicheza mashindano moja, na nilicheza huko Ufaransa na nilifanya vizuri, na watu
And I think that we went to a tournament in Nantes in France. And we have a wonderful tournament. We finished third, and I think I finished best player of the tournament.
Yeah.
waliotoka timu ya Auxerre walikuwepo, na watu kutoka Feyenoord walikuwepo, na watu kutoka Ubelgiji pia walikuwepo, na timu nyingi zilinipenda mimi kwenda kuchezea kwao, lakini hatimaye nilipenda kwenda katika timu hiyo.
And the people from Auxerre was there. People from Feyenoord was there. People from Belgium, from Bruges was there. A couple of teams who wanted me, but I thought that Feyenoord was the right step for me because I always loved Dutch football.
Nilipenda sana mpira wa Kidachi na nilipenda wachezaji wengi kutoka huko Udachi, na nilifurahia sana kama ningeweza kucheza ligi ya huko.
I always love Van Basten, Ruud Gullit, all those Dutch players. So yeah, those choice was because of those people, their name. So it was easier for me to make a choice to go in Holland.
Oh, wewe na Dirk Kuyt,
Dirk Kuyt, yeah.
you know, it's very difficult, these words, but at least you, yeah, aha, Dirk Kuyt.
Yeah. But I know what you're saying, so it's good. Dirk Kuyt, yeah.
Kwa pamoja walipachikwa majina ya KK kwa maana ya Kalou and Kuyt.
Kuyt.
Correct.
Two, Katu.
Katu, Katu, kutokana na upachikaji wenu wa magoli.
Yeah.
Je, hilo lilitokana na nini? Why they give you this KK, you and Kuyt?
Why did they combine your names?
Oh yeah, because I think there was like a famous group that they were calling the Katu and Holland long time ago.
Ni kweli nadhani kulikuwa kuna kama grupu ambayo ilikuwa maarufu sana, ilikuwa inaitwa Katu, na kwa sababu jina langu ni Kalou na jina la kwake yeye lilikuwa ni Kuyt.
And because my name is Kalou and his name was Kuyt, so they call us the Katu because we form a good partnership.
Kwa hiyo walifikiria kwamba tungeweza kutengeneza combine nzuri, na kwa sababu
And I think he finished top scorer with 32 goals, and I finished second top scorer 27 goal in the league, and 27 goal in the league.
tulimaliza tukiwa wafungaji bora, yeye alimaliza wa kwanza na mimi nikimaliza wa pili nikiwa na magoli 27 katika ligi.
And I think we assist each other in every goal.
Na kwa sababu hiyo ikawa ni moja kati ya sababu kubwa zaidi ya kutupa hayo majina ya KK.
So it was like the most dangerous partnership in Holland. And so the name as the Katu.
Okay.
Okay, wakati ulipokuwa Feyenoord ulishinda tunzo ya John, ile John, you got award for John.
The young talent of the year, like meaning
Mchezaji chipukizi wa mwaka, mchezaji bora kwa nchi ya Ivory Coast kwa mwaka huo
the best young player on the country, which is the choice.
What the secret behind you winning that award?
They are. It's hard work. I think
ni kujituma kutoka hapa Abidjan kwenda Uholanzi kwa kutumia juhudi zangu mimi mwenyewe, na nilikuwa ni mdogo sana kwa kipindi kile, na watu wengi niliwafahamu, na sikuweza kuongea lugha ya Kidachi kipindi kile.
and going from here, from Abidjan, going to Holland by myself. I was very young at that time, and didn't have much people that I know. I didn't speak the language, and the only thing that I could enjoy was football.
Kwa hiyo nilijituma sana na kujitahidi, na nilijua kwamba nilikwenda kule kwa sababu moja tu, na familia yangu ilitarajia mimi niweze kufanikiwa.
I dedicate myself. I say, listen, I came here because for a reason, and I left all of my family behind me, and they really Accept me in this I'm going to give my best, my very best.
Hivyo sikuwa na budi kuweza kujitoa na kujituma, na mara zote mtu anayejituma sana siku zote hupata mafanikio.
And I think that helped me win that award. And hard work always pays.
Always pay. Yes.
Yeah.
That's very good, kaka. Mwaka 2006 ulisajiliwa na Chelsea ukapewa jezi namba 12, sorry, jezi namba 21. Maisha yako ya soka siku ya kwanza pale Chelsea yalikuwaje? Hebu tuelezee uzoefu wako wa siku ya kwanza, kwa sababu najua chochote unachokianza siku ya kwanza kwenye kikiwa ni kitu kikubwa kidogo unakuwa unaogopa. Sijui upande wako ilikuwaje?
In 2006, you were signed to the famous Chelsea, and you're given the jersey number 22, number
6 Chelsea. 21, 21, 21.
21.
21, I'm sorry. How was it? And yeah, tell us about the experience.
The first day.
Oh, yeah.
It was funny because for me, to be honest, it wasn't my favorite team at that time.
Ilikuwa ni yenye kufurahisha kwangu mimi kusema ukweli.
I was always a fan of
Haikuwa timu ambayo nilikuwa nikiipenda kwa kipindi hiko, na kipindi hiko nilikuwa nina mapenzi makubwa na timu ya Valencia, Milan, timu za Italiano.
Valencia, this kind of thing, and Milan. I was fan of those kind of teams.
Ilikuwa ni bahati kwa sababu Didier alikuwa tayari pale Chelsea.
But I always watched Chelsea because Didier was already there, and you have to go, good player like Zola, Marcel Desailly also was there,
Mara nyingi nimekuwa nikitazama Chelsea, na Chelsea walivyokuja nilikuwa na machaguo ya kwenda
Terry
Terry.
Uhispania ama
and
So
Uingereza, na nilikuwa
Ballack, I know.
I always watched Chelsea, and once Chelsea came, I have the choice between, going to Spain, playing in Spain, go to Europe, and I'm always
mpenzi mkubwa sana wa kuchezea ligi ya Uhispania, lakini mara pale Mourinho alivyonipigia simu na kuniuliza kama ningeweza kujiunga na timu, na baada ya hapo ikanibidi mimi kusafiri kutoka Uholanzi na agent wangu mpaka Uingereza.
big, big fan of Spanish way of play. And what changed my mind is when Mourinho came and he called me if I he called me personally and asked me if I want to join the team.
Then tukaenda nyumbani tukaketi, na Abramovich alikuja, na baada ya hapo Mourinho naye akaja, na baada ya hapo tulifanikiwa kusainisha mkataba, na walifanikiwa kunifanya mimi niweze kwenda Uingereza.
So kind of like, now thing. And then I flew from Holland with my agent. We went to England. Then we arrived and we went to a house.
Na mara zote nimekuwa nikipenda kushinda na mchezo wa kiushindani, na kwa mimi nilikuwa nikipenda kushinda sana Champions League.
I then asked him where we was going. So we was going to the house, and then we have a seat. And we sitting down there, and then Abramovich came.
Na nilivyokuwa nikitazama niliona kuna nafasi kubwa ya mimi kuweza kushinda Champions League nikiwa na timu ya Chelsea.
He came, and after Jose Mourinho came as well. So it was a bit done after that. I was like, okay, if those people take their time to
No. To come and reach out to you.
reach out to make me come here, that must be something great. And I always want to win. Back in the day when I was home here, and we used to watch every Wednesday night, we used to sit down in front of the TV and watch the Champions League. And I'm like, that's my best chance to win the Champions League, to play in a team like Chelsea. I have at least 80% to win the Champions League. So I'm going to choose that and give my best and see what's going to happen.
Unamzungumziaje Jose Mourinho? Mourinho, mi mwenyewe binafsi nampenda sana Mourinho. I met him, that was 2000 and 2004 or 5 Inter Milan, Appiano Gentile. Yeah, I met Jose Mourinho. He's very smart.
Very.
He smells good and you know everything on point. So can you tell, unatuambia unamzungumziaje Jose Mourinho? Kipi kikubwa ambacho katika ufundishaji wake wewe umekichukua?
As you've heard, our host here, Mboni, speaks so highly of Jose Mourinho.
Yes.
So how can you tell us your experience with him and what quality in him do you admire the greatest, and what can you tell us about this?
And what did you achieve?
Oh, yes.
What did you get it from?
Oh, well, I mean, I learned a lot from the man on the pitch and off the pitch.
Nimejifunza mengi kutoka kwake uwanjani na nje ya uwanja, na ni mtu ambaye ni ana ukweli sana ndani yake, na ukijitahidi na kujitoa atakupa zaidi ya 200%.
The man is very honest, and if you give your best, you deserve it, he will give you 200%. And working with him was something very interesting for me.
Na kwangu mimi kufanya kazi na Mourinho ilikuwa ni kitu ambacho nimekifurahia.
I enjoy working with him.
Wakati mwingine watu wanaona upande mwingine wa Jose, hasa anapokuwa na waandishi wa habari, lakini kwa sisi amekuwa ni mtu mzuri, na nimefurahia wakati wote na muda wote ambao nimekuwa nikifanya kazi na Mourinho.
Sometimes people see the side of him on the TV with the journalists, but with his player, he's very protective. I think he always protects his player no matter what. And that honesty about him, I really like it, because most of the time they say that,
Na mara zote amekuwa ni mtu mkweli sana hata kwa watu wengine.
very like Nigeria, they only use them when they need them, but him, he said that I'm going to be honest, and if you deserve a 20, I will give you back in the game.
Na nadhani kitendo cha yeye kuwa mkweli kimemfanya apate mafanikio makubwa sana. Kwa mimi yeye amekuwa ni mmoja kati ya watu muhimu na nimejifunza kwake, na ningempa asilimia zote kwa yeye kuwa pale.
And I think that's what made him so successful, because the player can rely on him and say, this Guy have my back, so I'm gonna give 200, 2000% for him to be there and to achieve whatever goal we set for the team.
Okay. Mwaka